Sana. Jana tulikuwa tumepanga kana kwamba tutakuwa na mjadala wa dakika 15 15, na mimi nilikuwa nimeacha swali ama niliacha jambo tutakalolizungumzia, na niko na mgeni ambaye ni mwalimu wangu, Yeye ndiye anachukua usukani.
Naam. Naam.
Mwalimu
akae pale.
Atakaa tu pale tu aulize swali.
Sawa.
Kwa sababu unajua hatujapanga. Yaani tukipanga siku ile tutapanga debate tutapanga. Lakini sasa hii taratibu mpaka tumalize. Tumebakisha siku mbili tu. Tumebakisha leo na kesho. Sasa siku nyingine tutakuja, alafu tutapanga tu debate tutafanya tu, hakuna shida.
So mwalimu, nilikuwa nimeacha swali jana.
Jana.
Mimi si msomi wa Qur'an sana. Lakini kuna mahali nimepitia nikaona kana kwamba Qur'an inasema Adamu na Hawa walishindwa kumshurutisha shetani amheshimu Mungu, lakini Muhammad alimfanya shetani awe Muislamu. So nilitaka ufafanuzi zaidi.
Kitabu gani?
Sijaelewa.
Hii Qur'ani ya
Au nakaribisha mwalimu.
Sawa, mkaribishe.
Mkutano, Bwana Yesu asifiwe. Waislamu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Walimu mbele yenu na sisi tunajuana. Sisi hapana wageni kati ya hawa na sisi. Hawa ndugu zetu wametuita wakasema kuna mkutano inaendelea huku, Karibuni tuendelee pamoja.
Niko hapa kwa msikiti.
Sasa sisi ni wageni wenyu, tumekuja leo huku tujumuike pamoja na nyinyi. But Mwalimu Kariuki,
Yes baba.
Nilikuwa naomba hivi, ile mlikuwa mnaendelea naye, ili tusiingilie kwa sababu hatukujua mlikuwa mmefika wapi. Kwa heshima ya walimu, tuwekeni mjadala nzuri ambaye itawapa faida hao wasikizaji wote kwa njia safi. Alafu maybe kesho ama kesho kutwa nyinyi muendelee na hiyo yenyu. So ingekuwa mzuri, lakini mkikubali twende moja kwa moja basi tutaendelea. Lakini mimi ombi yangu ilikuwa kama hiyo, mwalimu amesema mlikuwa mmekubaliana kuwa eti majini wanashirikiana na kina nani, Waislamu ama Wakristo. Mkitaka tujadili tutajadili, mkitaka tuende one on one tutakwenda. Sasa kwa sababu mkutano ni wenyu na sisi tumekuja, ilikuwa ni vizuri mtukaribishe na mtuelekeze, alafu tuwe tuko pamoja. Asanteni sana.
Asante sana. Kama tunavyojua ni kwamba ni kweli huu hawa tunawajua kwa sababu tumeshaikutana pahali mbalimbali katika mikutano baina ya Waislamu na Wakristo, na nafikiri wamekuja leo na wanaomba tuzungumze nao kwa leo peke yake, na sisi hakuna, unajua saa zingine watu wanaweza angalia waone pengine walimu ni waoga, kitu kama hiyo. Pengine sema pengine hao Waislamu ni waoga, tumekuja pale, tumeenda pale kwa jenga, Waislamu wamekuwa waoga, wamekataa kufanya nao pamoja. Hebu niulize wenyeji,
Nini maana ya kusilimu? Kusilimu ina njia kuu mingi sana. Unaposikia mtu amesilimu, ni mfano ufuatao. Wa kwanza ndio huu: mimi natafutwa na polisi, nafaa kushikwa, lakini badala nipatie serikali kazi ngumu ya kunitafuta, mimi mwenyewe nikajisalimisha. Mwalimu, tulia hapo.
Asante sana.
Mimi mwenyewe nikajisalimisha kwenye polisi, maana yake nimefanyeje? Nimesilimu. Kusilimu kwa pili ndio huko nipige Qur'ani Sura 3 aya 110 na ngapi? 113 hapo hapo.
3:113.
Qur'an ni kuonyesha kusilimu kwa pili.
3:113 inasema, wao waliopewa kitabu,
Hao waliopewa kitabu, hao wanaongelea ahlul kitabi. Hawa ahlul kitabi ni Mayahudi na Wakristo wanaongelelewa pale. Nini? Soma.
Wao waliopewa kitabu
Hao waliopewa kitabu
sio wote sawa.
Hao si wote ni sawa.
Katika hao waliopewa kitabu,
Waliopewa kitabu, naye mwalimu, wamo kuna wamo watu, endelea.
wamo watu, wamo watu Waliotengenea,
Kuna watu walio nani wametengenea,
wanasoma aya za Mwenyezi Mungu.
Kama Ndacha anasoma aya za Mwenyezi Mungu, kama angelikuwa asomi angelijuaje swali kama hili? Ina maana anasoma Qur'ani nyakati za usiku. Maliza.
Inaendelea kusema wanasoma aya za Mwenyezi Mungu nyakati za usiku, Na pia wanasujudu,
Maliza. Na pia na pia wanasujudu. Maliza.
Yani wamesilimu.
Yani Ndacha umesikia? Kusilimu kwa pili ndio kusubiri. Kusilimu kwa pili ndio ku 8:121 Qur'an.
8 8:121 inasema nane baba.
121. 8:121 ama 21:108.
Oya, 21:108 iko sawa baba. 21:108.
Yaani wewe unakuja kudandia Qur'ani kuuliza swali.
Allahu Akbar. 108 inasema, sema, sikuletea wahi, sikufunuliwa,
Naam. Sema, sikuletewa wahi wala sikufunuliwa,
ila kwamba Mungu wenu, Mungu wenu, Mungu wenu ni Mungu mmoja tu.
ila kwamba nini? Nini? Maliza. Teremka.
Je, je, mumesilimu?
Je, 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 mumesilimu? Mungu anauliza swali, je, mmesilimu? Swali uliouliza wapi aya inasema kwamba hii ndio sasa kusilimu. Unapokusikia neno kusilimu, maana yake si kutamka shahada ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad rasulullah. La, kusilimu kuna sambuli mingi tofauti. Sasa wewe nafikiri ulichokiuliza jawabu lake nimepeana kwa mujibu wa Qur'an, na tena swali umeuliza bila aya na mimi nimekujibu na aya.
Haya.
Nafikiri kama hivyo ndivyo unavyojibu maswali, basi huwa ujibu maswali. Mimi nimeuliza swali, katika manabii wa Mungu kuna nabii yoyote amewahi kusilimu? Kwa mfano Qur'an 72:14.
Hapo ndio kifo chako kimeanzia.
72:14. Haya. 72:14 inasema, nasi wamo miongoni mwetu waliosilimu na wamo miongoni mwetu wanaokengeuka.
Ndio. Ndio.
Waliosilimu hawa ndio waliofuata uongofu.
Hapa Qur'ani nasema majini walisikia uongofu wakasilimu, sawa?
Safi kabisa.
Kwa hivyo leo katika Qur'ani tuko na andiko majini wanakubali walisilimu.
Ndio. Safi kabisa.
Naomba andiko nabii yoyote anakubali nimesilimu kama vile majini wamekubali.
Ndio. Ndio. Anayesilimu ni mtu kama huyo. 64:2 Qur'an.
64:2 Qur'an.
Yaani hata nafikiri siku hizo umeenda shule kumbe bado. 64:2 Qur'an.
64:2. Allahu Akbar. Baadhi yao makufara, baadhi yao Waislamu.
Ndacha
62:4, 64:2.
62 Qur'an.
Haya baba.
Naam.
Yeye ndiye aliyekuumbeni nyote,
Naam. Mwenyezi Mungu anasema yeye ndiye ametuumba sisi wote,
na kuna wengine wenu,
na kuna wengine wenu. Manake hapa inaposema aya, Mwenyezi Mungu ndiye ametuumba sisi wote. Wanyama pia ni viumbe vya Mungu, majini yakiwa ni viumbe vya Mungu, ng'ombe, mbuzi zikiwa ni viumbe vya Mungu. Mungu anasema mimi ndio nimemuumbeni nyinyi nyote. Maliza.
Inaendelea kusema Na kuna wengine wenu,
Nini? Na kuna wengine wenu katika hao viumbe niliowaumba Kwanza ni kafiri.
ni makafiri.
Kafiri lazima asilimu ndio awe Muislamu. Endelea.
Waislamu.
Na wengine wenu ni Waislamu. Muislamu atatamka shahada gani? Rudi katika hiyo 72, anzia kwenyewe. Mwenyezi Mungu anasema tabaraka, anasema qul uhiya ilayya annahu istama'a nafar min al-jinni faqalu inna sami'na qur'anan ajaba yahdi ila rushdi fa amanna bihi wa lan nushriku bi rabbina ahada. Soma.
Inasema sema,
Sema Nabii Muhammad. Nabii Muhammad alikuwa vile vile spika inavyosema. Nikisema sema, haiwezi kaniuliza niseme nini, inakuwa ni moja kwa moja automatically inakuwa sema, naye pia anasema aliyeambiwa na Mwenyezi Mungu. Teremka.
Sema imefunuliwa kwangu, imefunuliwa kwangu ya kuwa kundi moja la majini
Nini? Ehe, kwamba nini? Kwanza kuna kundi moja la majini kwanza lilisikia Qur'ani likasema, hakika sisi
lilisikia Qur'ani likasema, hakika tumesikia Qur'ani ya ajabu,
tumesikia Qur'ani ya ajabu. Endelea.
inaongoza katika uongofu, inaongoza katika uongofu.
Teremka. Ehe.
Kwa hivyo tumeamini,
Kwanza majini yanasema tumeamini Qur'ani,
wala hatumshirikishi yoyote tena na Mola wetu
walan nushrik birabbina ahada, kwamba hatumshirikishi Mwenyezi Mungu.
ahada.
Angalia wale waliokataa ni hawa. 3:11 Marko.
Kwa sababu wewe umekaa Biblia hatuondoi, tunakusomea. 3:11 Marko.
3:11 Marko.
Wale walikataa, wale walikataa.
Tena baada ya kukataa kuna kitu waliongeza.
Haya, 3:11 Marko inasema hivi, na pepo wachafu
Nini? Naam. Angalia wale majini waliposikia Qur'ani wakasema walan nushrik birabbina ahada, hatutamshirikisha Mwenyezi Mungu kabisa.
ahada
Sikiliza, mapepo wachafu wana mashetani. Ndio maana kanisani kila siku nasikia pepo toka katika jina la Yesu. Mpaka juzi nina clip, kuna bishop mwingine, pastor mwingine hapa ametoa clip, anasema kwanza kuna upako wa mbu, ile pressure, ile spray ya mbu, na kuna ile mafuta sijui ya nini. Mpaka leo ametoka bishop amechukua nyoka ya upako, ameenda nayo kanisani, hata anahubiri nayo, alafu nyoka ikajiuliza, sasa jamani, mimi naishi kwa kichaka huko, mimi nimezoea kukutana na wanyama huko, leo nimekuja kukutana na watu kanisani.
na nimeletwa kwa watu.
Nyoka ilifanya nini? Ilimuuma, ikamuua. Teremka.
Inasema na pepo wachafu
Na pepo wachafu, kila pepo wachafu walipomwona
kila walipomwona walianguka mbele yake wakalia
wakaanguka mbele ya Bwana Yesu wakasema, endelea.
wakisema, wewe ndiye mwana wa Mungu.
Nini? Unaona sasa hapo ndio shida zinaanzia. 18 18 Nyakati wa Pili.
18.
18 18 Nyakati wa Pili.
Mambo ya Nyakati 18:18.
Wale waliposikia Qur'ani wakasema hatutamshirikisha Mwenyezi Mungu, kisha wakasilimu. Sikiliza leo kwanza walipomsikia wakaambia Bwana Yesu, kwenda huko ndio mwana wa Mungu. Sikiliza wa pili anamsaidia Mungu kufanya kazi. Endelea.
18:18.
Ndio.
Mambo ya Nyakati wa Pili.
Ndio, hao uwezo wakuta msikitini, na msikitini huwezi sikia mapepo yanatolewa, yanashinda kutolewa kanisani, juu huko ndio wamejificha. Pepo toka. Soma.
Inasema hivi.
Naam.
Mikaya akasema,
Mikaya akasema, sikieni basi maliza.
sikieni basi, neno la Bwana, nalimuona Bwana ameketi katika kiti chake cha enzi, na jeshi lote la mbinguni wamesimama mkono wake wa kuume na wa kushoto.
Ndio. Ndio. Mwalimu teremka. Twende.
Bwana akasema,
Bwana Mungu yani inapokuja neno Bwana maana yake ni Mungu. Mungu akasema nini?
ni nani atakayemdanganya Ahabu mfalme wa Israeli
Unaona, sikiliza, Mungu anaanza kuuliza nani atamdanganya Ahabu mfalme wa Israeli ili
ili akwee Ramothi Gileadi akaanguka? Basi huyu akasema hivi
teremka. Huyu wa kwanza akasema hivi na huyu hivi.
na huyu hivi, akatoka pepo
Sikiliza, akatoka pepo,
akasimama
yani jini Sikiliza we, mimi nimejitokeza mzima mzima, tena niko ngangari, sina tatizo, teremka.
Mbele za Bwana akasema,
Akasimama tena mbele za Bwana, maana yake pepo mchafu akasimama mbele za Mungu, anajibu Mungu baada ya kuwa Mungu kuuliza ni nani atenda kudanganya. Sikiliza, kidume kinasimama kimoja, kipepo ambacho kila siku kinaambiwa toka na kitoki. Soma.
Inasema mimi nitamdanganya.
Sikiliza, pepo linasema mimi, hata limwogopi Mungu, linasema mimi nitamdanganya. Lakini aya aliyotoa katika 72, Mwenyezi Mungu majini anasema walan nushrik birabbina ahada. Mpe mic.
Kwanza nisaidie 18:13 Methali.
Haya, 18 10 ajilitayo kwanza onekana na haki. Mwalimu mpe tu.
Hiyo nyingine.
Haya.
Haya, 18 Methali. 18:13 Methali.
Waislamu takbir.
Ajibiwe. Ajibiwe, sio?
18:18 Methali.
18:13 inasema yeye ajibuye kabla hajasikia ni mpumbavu.
Mwalimu hapo hapo hapo, mwalimu Subiri.
Na hapo kwake.
Mwalimu hapo hapo. Nisomee Yakobo 1:19. Hapo hapo. Hapo mwalimu usitoke, soma 1:19 Yakobo.
Nimepewa nisome, mimi ni msomaji tu.
Soma 1:19 Yakobo hapo.
Yakobo. Haya, sawa.
Ati mimi nijibu, ati nisijibu ambaye sijasikia. Soma hapo na wewe pia.
Yakobo
1:19 Yakobo.
Aya.
Mahali penye mwiba imeingilia, usitafute sauti ya pili hapo hapo. Soma 1:19 Yakobo.
Yakobo 1:19. Yakobo nyinyi ni mteja baba.
Mwalimu angalia hata kwa simu haraka haraka. Ama mtu akuangalie.
Yakobo
1:19. Enyi ndugu watakatifu wanaoshiriki katika mwito wa mbinguni.
Yakobo. Hatujui. Yakobo moja ngapi?
19.
1:19.
Nini?
Hayo mnajua ndugu zangu.
Hayo mkae mkiyajua ndugu yangu ndacha, sikiliza.
Wapenzi.
Ndio.
Basi kila mtu
Kila mtu ndacho kio miongoni mwao
na awaye mwepesi Wa kusikia.
wa kufanyaje? Kuwa mwepesi wa kusikia unachojibiwa, si mwepesi wa kuteremka na maandiko. Mpe mic.
Bali si mwepesi wa kusema.
Haya.
Mimi nakushangaa.
Usishangae.
Na kama nyinyi ndio mmekuja kuwachallenge Wakristo hapa, basi mmepotea njia.
Asante.
Kwanza, kitu ya kwanza nimeona hata Biblia kufungua inawasumbua. Mimi nimekuuliza swali. Niligoja unijibu nilichokiuliza. Niliotoa andiko ndani ya Qur'ani.
Ndio.
Likasema majini walisilimu.
Safi kabisa.
Wewe ukatoa andiko ndani ya Qur'ani.
Ndio.
Ukasema watu ni makundi mawili.
Safi.
Kuna makafiri na kuna Waislamu.
Ndio. Ndio.
Ili mtu awe Muislamu, anasilimu, anatoka kuwa kafiri, anakuwa Muislamu. Mtu akitoka kuwa kafiri awe Muislamu, anaambiwa amesilimu. Kweli si kweli?
Endelea.
Hivyo majini walikuwa makafiri, wakafanyaje?
Wakasilimu.
Sasa naomba andiko, kuna nabii yoyote katika Qur'ani, awe Ibrahimu, awe Daudi, awe Adamu, amewahi kusilimu?
Ndacha. Sikiliza. Ndacha, sikiliza.
Mimi naomba uniambie
Mpe maiki, mpe maiki. Ushauliza swali, mpe maiki.
Umeniita. Sasa ulikuwa unataka niitike na nini?
Ndacha. Fanya hivi, mpe maiki.
Ndacha, ulikuwa unataka niitike aje?
Ndacha.
Naam.
Wewe umeuliza, sikiza. Mwalimu achie kwanza, mwalimu achie, mwalimu achie. Mwachie. Umeuliza hivi, kati ya Nuhu, Adamu, Daudi, je, kuna mmoja yoyote aliyesilimu?
Nimesema hivi.
Hivyo sio swali lako.
Hawa manabii wa Mungu.
Sio swali lako liko hivyo.
Sikiliza kidogo ndugu yangu, usipige kelele. Kwani tunapigana?
Hatushindani bado, Safi kabisa.
Pole pole. Unajua mkutano kama huu si kugombana. Ima unijibu ama nikujibu. Sasa si tugombane ndugu yangu. Mimi sina vita.
Swali lako.
Nimeuliza hivi.
Swali lako.
Naomba nabii Aliyesilimu kama majini.
Safi kabisa, mpe 30 30 Qur'an.
Baba, manabii hawajawahi kuwa makafiri.
Naam. Ndio sasa namwambia some 30 30.
Na watasilimu jina lilikuwa ya Waislamu.
30 30, mwalimu.
Namna gani bwana?
30 30 Qur'an.
30 30 Qur'ani.
Mwalimu hapa hapo 30 30.
Manabii hawajawahi kuwa makafiri.
Soma hapo. 30 30 Qur'an.
Inasema 30 30 Qur'ani inasema, basi uelekeze uso wako katika dini iliyo sawasawa.
Naam. Ndio. Angalia Mwenyezi Mungu anatuambia ndani ya Qur'an, ielekeze uso wako kwa dini iliyo sawa sawa. Endelea.
Ndilo umbile Mwenyezi Mungu.
Kwanza mwanadamu alipoumbiwa ni ndio umbile ambalo kwamba Mwenyezi Mungu alimuumbia katika dini hiyo ipi?
Aliyoumbia watu, yani dini hii ya Kiislamu
Endelea. Hii dini ya Kiislamu ndio umbile la mwanadamu na Mwenyezi Mungu amemuumbia naye mwanadamu.
inafikiana,
Sasa nabii atasilimu vipi wakati akiwa tumboni mwa mama yake ameumbwa akiwa Muislamu? Maliza.
Inaendelea kusema inafikiana barabara na umbo la binadamu.
Unaona, kumbe Uislamu unapeleka sambamba na umbo la binadamu. Atasilimu vipi nabii wakati uko tumboni wewe ni Muislamu? Maliza.
Hakuna mabadiliko katika maumbile ya viumbe vya Mwenyezi Mungu.
Hakuna mabadiliko katika maumbile ya Mwenyezi Mungu. Sasa Ndacha, ungelikuja uulize huyu nabii alikuwa Mkristo, sasa ndio hili nyinyi Waislamu mdai ni Muislamu, ni wapi alitamka shahada? Hivyo kidogo ningekuelewa kama msomi ambaye unahitaji kutuelimisha kama Waislamu, lakini kwa staili hii ndugu yangu umefeli. Mpe.
Anaye.
Ndugu yangu, mimi naomba hivi na ukuwe mkweli. Mtume wako Mtume Muhammadi amezaliwa katika familia ya wanaoabudu masanamu.
Sasa kweli.
Kwa hivyo babu ya Mtume Muhammadi Abdul Muttalib alikuwa mwabudu nini?
Masanamu.
Baba yake
Yote walikuwa wanaabudu masanamu.
Sasa mtoto wao alikuwa Muislamu ama alikuwa kama wao?
Umeuliza swali mzuri.
Kidogo tu, sikiliza Sikiliza ndugu yangu, unajua nisikilize kwanza.
Subiri. Yaani tusichukue swali la pili kabla.
Ujue ni nini nahoji. Kwa hivyo kulingana na Qur'ani, mtume anasema anaambiwa hivi katika Qur'ani, ulikuwa haujui imani ni nini. Sawa eh? Na ulikuwa hauna kitabu. Sawa eh? Kwa hivyo Mtume Muhammadi alikuwa hajui
Imani.
Kwa hivyo ili awe Muislamu ilikuwa inahitajika atoke katika ile imani ya wazazi wake ili awe Muislamu.
Sawa sawa sawa. Walimu tulieni, tulieni kwanza.
Sikiliza.
Tulieni.
Mtume Muhammadi alikuwa hajui imani ni nini.
Safi.
Sawa.
Sawa.
Sasa alafu leo mnatuambia ni Muislamu.
Sawa.
Alikuwa Muislamu kutoka kwa wazazi ama alisilimu?
Mpe.
Maiki anayo.
Majo, mpe mike. Mpe mike, mpe. Mpe mike.
Nani?
Kwa swali lako uliouliza, unamaanisha Muhammad alikuwa kafiri, alikuwa Mkristo?
Nani?
Unamaanisha Muhammad alikuwa Mkristo?
Kulingana na mahali amezaliwa.
Subiri.
Sikiliza kidogo.
Ndacha, twende pole pole.
Tafadhali usinifikie maneno.
Nisikilize.
Sijasema alikuwa Mkristo.
Nataka nijibu swali.
Sijasema hivyo. Nimesema hivi.
Safi.
Alikuwa hajui imani.
Sawa.
Kwa hivyo hakuwa Muislamu.
Endelea.
Sawa.
Hiyo ni ya kwako.
Alikuwa hajui ati ya kwako.
Hiyo ni ya kwako. Sasa ungeniambia wewe nitolea andiko Muhammad alikuwa Mkristo, ndio sasa nikutolea maana alitamka shahada.
Mimi sijasema hivyo. Mimi sijasema Muhammad alikuwa Mkristo.
Ndio.
Kile nimesema alikuwa hajui imani ni nini.
Safi. Nimekuelewa.
Sawa eh?
Ndacha.
Kwa mfano, Mtume Muhammad alipoenda katika pango la Hira.
Safi.
Ndio mnadai alikutana na malaika.
Hapo ndio nilikuwa nakutaka uingie.
Sawa eh? Sikiliza. Wacha matisho. Ndugu yangu, sikiliza swali yangu.
Nasikiliza swali yako.
Na mimi wacha niwaambie. Labda Muislamu mwingine anaweza kujibu hoja zangu azaliwe leo.
akuje hapa Asa Uliza swali.
Ninyi nyote mko ndio naona. Tulipoingia hapa nyote.
Uliza swali.
Sikiliza.
Uliza swali.
Na hiyo ni dhihirisho kwamba Tetemeka nyote, sikiliza swali.
Uliza swali.
Mtume Muhammad alikuwa hajui imani ni nini. Sawa? Sasa vile alikuwa Muislamu, alisilimu.
Ndacha.
Jibu swali.
Ndacha.
Ndacha.
Mpe huyo mic, mpe mic, mpe mic.
Mimi
Mpe mic, mpe mic. Mpe mic.
Swali Ndacha.
Mpe mic. Tena mic. 96, anzia penyewe ufafanuzi.
96.
Anzia ufafanuzi, ikra bismi rabbika alladhi khalaq. Hapo ndiyo anataka tuingie na yeye. Unakuja hapo kichwa kichwa. 69. 96. Piga ufafanuzi.
Inasema.
Naam.
Inasoma kwa jina la Mola.
Tumetangulia kusema katika sura Duha.
Ndacha, wacha kwenda sokoni, unajibiwa swali lako. Endelea.
Katika sura Duha. Maelezo ya aya ya 8.
Soma.
Bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Angalia Nabii Muhammad wakati ule akizaliwa, Uislamu ulikuwa umeingizwa ndani doa, dini ishapotea. Sasa nabii ndiye analeta na Mwenyezi Mungu ili apeane uongozi katika Waarabu. Wakati huo Nabii Muhammad akipewa utume alikuwa ajui namna gani aliweza kuongoa watu, akaikuangaingia na hofu. Sasa hofu kama hii ndio Qur'an inapeana ufafanuzi. Wewe usije kutuelimisha Qur'an, sisi ndio wenye Qur'ani. Soma.
Inasema kabla ya kupewa utume alikuwa na huzuni
Naam. Angalia, kabla Nabii Muhammad hajapewa utume, jambo la kwanza alikuwa na huzuni. Endelea.
na wasiwasi mwingi, kwa kuwa kuwaona jamaa zake.
Endelea. Unaona kwamba Nabii Muhammad aliona jamaa zake wakati huo wanaabudu masanami wakiwemo Uzza, Lata na Manata.
Katika upotevu,
Wakaangalia namna gani nitakuja kuongoa watu, akiwa na huzuni kweli kweli. Endelea.
jamaa zake katika upotovu, naye hajui namna ya kuwaongoa.
Ehe. Naye teremka.
Mwisho akahamia majabalini karibu na Maka.
Ini hapo ndiyo alikuwa anakimbilia. Sasa pale Nabii Muhammad akiwa na hofia ilibidi akimbilie katika jabali. Teremka.
Akawa anaabudu na kufikiri na kuomba Mwenyezi Mungu amwonyeshe njia ya kuwaongoa.
Ehe. Teremka.
Basi siku moja alipokuwa katika pango la Jabal Hira
Basi sasa pale Nabii Muhammad akiwa katika Jabal al-Hira, nini kilitokea?
karibu ya Maka katika kuabudu, na mara alimtokea malaika
Basi pale pale Nabii Jibril, malaika Jibril alimtokea Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
alaihi wasallam, akamwita, ewe Muhammad,
akamwita, ewe Muhammad,
mimi ni Jibrili
mimi ni Jibrili. Yani malaika, manake ni malaika Gabrieli. Endelea.
na wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu
Na wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu
kwa viumbe. Kisha akamwambia soma.
Kisha Jibril anamwambia Nabii Muhammad, ikra bismi rabbika alladhi khalaq. Endelea.
Mtume akajibu, mimi si msomaji,
Nabii Muhammad anasema mimi si msomaji. Angelikuwa ni msomi angekuja na hii hoja kwamba watu wangekataa, wangesema wewe ndio umeandika hizi habari, umekuja nazo wewe mwenyewe. Ilibidi Nabii Muhammad amjibu yule aliyemletea hizi habari, mimi si kwa msomaji. Endelea.
maana mimi sijui kusoma.
Kwa maana mimi sijui kusoma. Ndio maana pale Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'an, allama al-insan ma lam ya'lam. Mwenyezi Mungu anakujulisha yale ambayo kwamba ulikuwa huyajui. Maliza.
Endelea kusema.
Ehe.
Jibril akamshika mtume akaminya kwa nguvu, hata mtume akaona taabu.
Unaona? Ehe. Ndio. Ndio.
Kisha akamwacha, akamwambia tena soma. Mtume akamjibu vile vile, naye akamfinya tena kama mara ya kwanza hata mara ya tatu, ndipo aliposoma.
Tena ehe. Safi kabisa mwalimu. Shikilia hapo. Angalia hii kilichofanya mpaka Nabii Muhammad anahamia kule. Waarabu wakati wa Wayahudi, kuna jambo walikuwa wanamlazimisha Nabii Muhammad baada ya ishara kama hizi no kuonekana kwamba yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu, wakawa wanamlazimisha kwamba hii habari za kujiita mtume aziweke pembeni, kama kuna mali anataka wampatie. Ilibidi Nabii Muhammad aondoke, awache, aseme bwana, si ya kwangu. Qur'ani 112 ufafanuzi.
112
Kul huwallahu ahad Allahu samad, piga ufafanuzi.
inasema baadhi ya makafiri walimtaka Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Unaona, hii ndio sababu ilifanya Nabii Muhammad atoke aachane na jamaa zao, kwa sababu walikuwa wanatakao makafiri. Kuna jambo walikuwa wanataka kwa Nabii Muhammad, na hii ni elimu na kupatia free education. Ukitoka hapa uende usumbue watu wengine huko, lakini ukutana mimi, jua mimi ni mwalimu wako, na hii koti ya 30 bob nitakuongezea 200. Soma.
Hii ni masomo ya bure ya Kibaki. Inasema pata bure ulipi.
Soma.
Inasema inasema hivi, awasifie Mwenyezi Mungu.
Naam. Unaona, wao walitaka wasifie zile miungu zao. Ukisoma katika sura 53 ukiteremka kule chini yake utapata katika 40 bila kukosea na 18. Usisome kwa mwalimu, maliza hapo.
Ikashuka sura hii ya kumtakasa Mwenyezi Mungu
Ikashuka sura ya kumtakasa Mwenyezi Mungu nini?
kila namna ya shirki.
Ehe, ndio
Shirki ni namna nne.
shirki namna nne.
Ni shirki ya kuitakidi kuwa Mungu ni zaidi ya mmoja.
Unaona, kama walivyodai Wakristo kuna Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Yaani kuna Mungu kadogo kadogo na kingine kakubwa kakubwa na kingine pale ile ni kikubwa kabisa.
Na ule madonge inasema
Na hii kwanza, kabla ya kwa hiyo mwalimu, kulikuwa na Mungu Mama, Mungu Baba na Mungu Roho Mtakatifu. Wakaliona ile alifai, wakatoa kwanza Mungu wakaweka Mungu Baba, wakatoa Mungu Mama, wakaweka Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu.
Ile swali. Unajua alikuwa kubuy time ili watu wasipate ujumbe.
Matendo ya Mitume 19:27.
19:27, mambo ni ya Matendo 19:27.
Kaa hapo mpaka mwisho, tumepewa
Soma.
Wakristo wameweka mafuta ili apia
Matendo ya Mtume.
Na Qur'an usifunike kwa maana bado tunaendelea pale pale.
Sijali
Ufafanuzi. Yaani hapa tunakuzika.
wamalize kama
19:27.
27 Matendo ya Mitume. Hapa kulikuwa kwanza hapa Nabii Muhammad wanamwambia bwana, hebu vipi bwana, si tusifie miungu yetu Uza, Lata na Manata? Akasema hapana, siwezi fanya hivyo kama walivyofanya wakafiri. Wakasema kuna Mungu Baba, Mungu Mama, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, kama waliomficha wewe. Soma.
Si kwamba kazi hii yetu ina hatari ya kudharauliwa tu, bali na hekalu la Mungu mke, Mungu mke aliye mkuu
Ehe. Teremka la Mungu. Endelea. Mungu mke. Unaona tena aliye mkuu ndo ndacha anakuja hapa anasema Mungu akbar, yani Mungu mwanamke akbar.
Artemi.
Turudi katika Qur'ani sura ya 12 aya 112 ufafanuzi tumalize. Ai, angalia ameanza kugoogle. Hapo ambia askofu akutumie verse hapo hapo. Mwambie tu askofu akutumie verse. Waislamu raha si raha.
Alhamdulillah.
Raha si raha.
Alhamdulillah.
Yaani Qur'ani tusome sisi, alafu atoke mtu huko twawaombea, twawaombea, twawaombea kwa, alafu tena wimbo mwingine ya kimadharau anasema aje mwalimu, nasikia najua anasema nini? Unajua kuna wimbo mwingine ya kimadharau sana. Mwalimu isikilize. Eti nimekukimbilia wewe Baba Yesu nipe uvumilivu. Na wanaume wako pale na midevu kama mimi. Walionizalisha wamenikimbia. Hata ndacha pia unabebanga mimba. Soma. Soma mwalimu.
Inasema ni shirki ya kuitikadi kuwa Mungu ni zaidi ya mmoja.
Naam. Unaona, hii ilikuwa ni shirki ya kujikadi kwamba kuna Mungu zaidi ya mmoja. Hii ndiyo ilifanya Nabii Muhammad akatoka pale akawa anakaa pembeni na wao. Endelea. Mwalimu, endelea na andiko.
Walivyokuwa makafiri
Walivyokuwa makafiri
ya wa Maka ni shirki.
Walivyokuwa makafiri wa Maka. Hawa makafiri wa Maka, yani makafiri maana yake ni mtu ambaye kwamba amekataa Mungu zaidi ya mmoja. Qur'ani sura ya 5 upige aya 17 ama 75 ukitaka.
Ngapi ngapi? Unajua uko naye.
Nipigie unatakotaka wewe. Mwalimu, nipigie Qur'ani sura ya 5 aya yake.
Yeye hajazungumza kidogo kidogo.
Anajua.
Yeye hajazungumza.
Unaona sindano inaanza kuingia.
Unapepeteka ya nini?
Ameingizwa na baridi na akaa kama amenyesha mvua kawa nitalipa.
Aya ngapi ngapi?
Mwalimu, nipigie Qur'ani sura ya 5 aya yake ni ya 72.
5:72. Haya. 5:72.
Kidogo kidogo. Unajua kama kulikuwa na mpango ingine afadhali mseme, lakini huyo amekuja kuuliza swali, mbona hamtaki ajibiwe? Sasa unajua huwezi dictate mwalimu vyenye atajibu. Umeuliza swali ni ujibiwe. Kama hutaki kujibiwa, nafasi iko. Because sioni haja turumbane. Muhadhara tumefanya almost 10 days. Imekuwa ni muhadhara wa heshima, hakuna kurumbana. Mbona tu ile siku mumeingia kuwe na marumbano? Serikali iko hapa inajua tumefanya 10 Kuleta iwe farkas hapa, itokee shida. Tumeishi na Wakristo hapa kwa amani, so kama huwezi tulia, njia iko, unaondoka. Sasa hiyo ndio nini haki yangu, so mpaka wamalizane ndio niingie. Ndio nikasema huyu alipokuja alisema Wakristo wengine wakae nje, kwa sababu kuna kitu inaitwa diverting. Hii mkutano imeingia kwa akili za watu sana. Sasa kuna kitu inaitwa kudivert, ndio akasema Wakristo wengine wakae kando, na mimi nikakubali, nikamwacha na mwalimu. Wewe unaingilia nini? Si uache apewe dosi mpaka aridhike. Si amesema umempatia pesa akakuja, wacha apewe dosi mpaka mwalimu mmalizane. Ndio ndasimama tuende kwa swali ya mtu mwingine.
Aya. Peana maiki na hiyo aya nikiimaliza ndacha namuuliza hapo swali. Soma.
Inasema Qur'ani 5:72.
Naam. Ndio.
Bila shaka,
Bila shaka angalia kile walichokuwa wanataka Muhammad akifanye akikataa, ndio hichi hapa ndani ya Qur'an. Ndio swala ameliuliza. Na ukiona wanapiga kelele ndio sindani inaingia dawa.
hadithi hizo.
Endelea mwalimu.
Bila shaka wamekufuru wale waliosema
Kwanza maana yake ni makafiri waliokufuru, waliosema nini?
Mwenyezi Mungu ni Masihi Isa bin Maryam.
Mwenyezi Mungu Unaona, wamekufuru wale waliofanya Mungu kwa zaidi ya mmoja, si Qur'ani peke yake. 1:4 Yuda, nimpe mic ni na mimi nimuulize swali.
Yuda 1:4, mambo ya Yuda
1:4. Na haya ndio maneno, baadhi ya maneno ambayo kwamba Nabii Muhammad alikuwa anayaondokea yasije akamhapenia naye pia. Yaani
inasema 1:4, kitabu ni cha Yuda.
nini?
Kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri,
Kwa maana kwanza kuna watu walijiingiza kwa siri.
watu walioandikiwa tangu zamani hukumu hii, makafiri.
Endelea. Kwanza hapa kumetajwa makafiri kama ilivyotaja Qur'ani. Kama wewe sio kafiri basi muamini hapo, maliza tuone kama si kafiri.
Inasema makafiri, makafiri.
Nini? Mwalimu, ngoja kwanza. Waislamu wote tujuane kwa mikono. Waislamu wote kwa mikono. Haya, makafiri, makafiri, makafiri. Maliza. Teremka.
Inasema
Nini?
ndugu yangu,
Maliza mwalimu andiko, si mimi ni fasi. Maliza andiko. Teremka hapo chini mwalimu. Mwalimu, maliza andiko.
inasema kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri,
Naam. Kwa maana kwanza kuna watu walijiingiza kwa siri.
watu walioandikiwa tangu zamani hukumu hii, makafiri,
Endelea. Makafiri wamefanya nini?
wabadilio neema ya Mungu wetu
Kwanza wamebadili neema ya Mungu wetu kwanza kuwa ni ufisadi.
kwa ufisadi, nao humkana yeye aliye peke yake Mola
Nao kwanza wanamkana yeye aliye pekee, kul huwa Allah.
yake Mola ahad.
Wakamfanya wangapi? Ukisema watatu uko ndani, ondoki. Mpe mic na mimi nimuulize.
Haya,
Ndugu yangu, kabla haujaniuliza swali, sikiliza kwanza. Mimi nilikuuliza swali ambalo hujanijibu, na ninaomba nikusomee andiko, maana nimeona bado hujasoma. Hebu nipe 42:52 Qur'ani. Naona hata Qur'ani yenyewe hujasoma.
Haya.
Sasa ni vile unataka uongee maneno mingi umalize muda ili muda iishe muende kwa msikiti.
Yaani ndacha unauliza swali ukiwa na majibu kwa mfuko.
Sasa kidogo tu tafadhali, sikiliza kwanza. Mimi hebu nisomee hiyo 42:52 Qur'ani.
42:52, 42:52 ni haki yake atasomewa. 42:52. Na namna hivi tumekufunulia wahi kwa amri yetu, ulikuwa hujui kitabu ni nini wala imani, lakini tumefanya kitabu hiki Qur'ani ni nuru ambayo kwa nuru hiyo tumekuongoza, tumtakaye katika waja wetu, na kwa yakini wewe unaongoza katika njia iliyonyoka.
Hapa Qur'ani inasema kuna wakati Mtume Muhammad alikuwa hajui imani ni nini. Sawa?
Safi.
Simesema hivyo?
Ndio.
Sasa wakati alipokuwa hajui imani ni nini, alikuwa kwa dini gani?
Maliza hiyo aya.
Kidogo tu.
Maliza aya.
Kidogo tu, alafu utamaliza kama itanijibu.
Aya.
Alikuwa hajui imani ni nini. Sasa nikauliza, ili apate imani awe Muislamu, alisilimishwa na nani na wapi kasilimu? Maana alikuwa hajui imani. Sasa ili awe Muislamu mpaka alisilimu. Sasa naomba unipe andiko Muhammad alisilimu ndio akawa Muislamu. Sio kushinda kile kuhangaika, hangaika.
Safi. Safi. Ndacha, ndacha, ndacha.
Unahangaika nini?
Chukua, shika maiki hapo.
Mimi niko hapa.
Mimi nimekuuliza kabla sijajibu hiyo aya yaliyoandiko, unitolee kwanza andiko wapi Muhammad alikuwa Mkristo. Sasa ndio nikutolee aya kwamba yeye ni amesilimu. Mimi nimekuuliza hivyo mara ya kwanza, ukanikwepa.
Mimi sikiliza ndugu yangu, hakuna mahali nimesema Muhammad alikuwa Mkristo. Nimesema alikuwa hana imani.
Ndio.
Sasa hii mnatuambia ni Muislamu. Alisilimu lini?
Safi kabisa. Mwalimu, hiyo aya ameisoma ya kwanza, ya mwisho hiyo. Nisome hiyo aya kwanza. Ninajua kuna sura mbili hapa ulikuwa unataka kuziingia ndani, na nilikuwa na kwenye 16, nilikuwa nangojea uingie katika hiyo 6:14, 6:166, 12 12:20 ufafanuzi hapo nilikuwa nakungoja, lakini ni mjanja, maliza ya andiko. Nilikuwa nimekuona kwenye 16, unataka kunifundisha Qur'ani wewe?
Inasema,
Yaani Waislamu kabla hajatamka kitu nimeshamuona mbele. Anataka kujua wapi Muhammad amesilimu.
inasema
Sasa alikuwa anataka kutoa katika 6:114, nimeamrishwa niwe wa kwanza katika wenye kusilimu.
nimeamrishwa.
Unaona? Hapo ndio alikuwa anataka kuja hapo. Ndio kwa maana nimemfunga mapema. Kusilimu maana yake si kutamka shahada. Ni maana kuna sehemu mingi sana maana ya kusilimu. Maana yake ni kunyenyekea. Mwalimu, rudia andiko.
Inasema na namna hivi tumekufunulia wahi.
Naam. Na namna hivi unaona Mwenyezi Mungu amemfunulia wahai. Mwalimu, ya usifunge na ijibu moja baada nyingine. Namna hii nimekufunulia wahai. Mtume yoyote, nabii yoyote alikuwa hawezi kuzungumza kufuatana na utashi wa nafsi yake. 5:30 Yohana.
5:30 Yohana.
Ndio.
Naye baba 5:30 kitabu cha Yohana. Haya 5:30.
5:30.
Naye baba inasema hivi, mimi siwezi kufanya neno mwenyewe
Unaona, hata hapa Yesu anasema mimi siwezi kufanya jambo lolote mimi mwenyewe, bali
kama nisikiavyo
kama nisikiavyo kutoka kwa nani? Kwa Mungu.
ndivyo nihukumuvyo.
Ndiyo, sasa hii ulikuwa unataka useme haingeweza kuingia pale, manabii wote hawangeweza kuzungumza jambo lolote isipokuwa wapate revelation kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Qur'ani sura 53 aya 2 mpaka ya 3.
53.
Wama antiku anil hawa illa huwa, soma
50 na ngapi?
53 aya 2 mpaka ya 3 nishuke.
Inasema kwamba mtu wenu huyu Nabii Muhammad
Kwamba Nabii Muhammadi kwanza hakupotea.
hakupotea kwa ujinga wala hakukosa, na hali ya kuwa
Endelea. Nini?
anajua,
Enteremka.
wala hasemi,
Sasa Nabii Muhammad hazungumzi kufuatana na utashi wa nafsi yake.
wala hasemi kwa matamanio ya nafsi yake.
Nini? Hasemi nabii yoyote kama alivyosema Yesu, siwezi nikafanya jambo lolote, bali jinsi nisikiavyo ndivyo nihukumuvyo. Anasikia kutoka kwa nani? Nabii Muhammad pia anasema wama antiku anil hawa illa huwa illa wahyu yuha. Maliza.
Haikuwa haya,
Haikuwa haya maneno aliyosema nabii isipokuwa
haikuwa haya anayosema ila ni wahi, ufunuo uliofunuliwa kwake.
kutoka kwa nani? Unaona, kumbe ni revelation aliyofunuliwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Hii ndivyo walivyokuwa manabii, walikuwa hawawezi fanya jambo kufuatana na utashi wa nafsi yao. Ndacha, mimi naomba na mimi nikuuliza hapo swali, nishuke ujibu swali langu hapo hapo. Wewe umetoa andiko ndani ya Biblia, unataka kulinganisha na Qur'an. Naomba na mimi pia ulinganishie andiko Biblia na Qur'an, tuone kama ni msomi kweli. Nifungulie ya 53:46.
53 kitabu gani?
Hiyo Qur'an 53
40.
53 46.
53 46.
Haya, 53 46.
Hivyo ndio, kama unataka tuende hivyo, acha tuende hivyo.
46 inasema katika mbegu ya uzazi,
Katika mbegu ya uzazi inapomiminwa,
inapomiminwa, inapotiwa katika fuko la uzazi.
Unaona, katika mbegu ya uzazi inapomiminwa katika fuko la uzazi, maanake mbegu ya mwanaume inapotoka inaingia katika ufuko wa mwanamke, anaanza kuhifadhiwa pale mtoto. Maliza.
Na kwamba ni juu yake ufufuo mwingine.
Basi mwalimu, hapa tumepata mbegu ya uzazi inapomimina katika ufuko wa mwanamke. Nilinganishe na Timotheo wa pili 4:6. So nataka tulinganishe Qur'an na Biblia.
Timotheo wa pili 4:6, mambo ya Timotheo.
4:6.
Wa pili 4:6. Sawa baba, Timotheo wa pili 4:6. Na hapa inasema hivi.
Isome.
4:6. Kwa maana mimi sasa namiminiwa.
Kwa maana Paulo Unaona, Paulo anasema naye anamiminiwa. Sasa swali linakuja hivi, pale mbegu ya uzazi inamiminiwa katika ufuko wa mwanamke, pale mtoto anahifadhiwa, Paulo naye anamiminiwa wapi? Asalamu alaykum.
Idris, jitayarishe manake maana tumechukua almost saa hii ni saa 11:50. Muda imeenda hivyo hivyo tu na swali moja, na ndiye alikuja na ujanja, nataka Wakristo wakae nje. Mpe aulize swali lingine tusikie. Kwa sababu hii itakuwa ni buying of time.
Hai.
Haya, kwanza ametoa kuhusu habari ya kumiminwa, sijui kama itaenda hivyo hivyo.
Asijui nimlete tena muendelee, kwa sababu sasa inaona ni buying time.
Sasa yeye sio mimi na buy time.
Uliza swali kama uko na swali.
Yeye ameacha maneno ya kumiminwa, akamweka Paulo amemiminwa. Si ameacha hiyo swali hapo? Ama hajaacha?
Njoo malizane hiyo swali.
Arudi hapo. Na kwa sababu yeye ndiye ameenda hivyo, asinilaumu.
Njoo Saidi mmalizane. Because naona Ndacha leo tumepoteza muda, tungefunza watu mambo mengi.
Tulikuwa tumewaomba debate, si mlikataa?
Debate, wacha nikufunze kitu moja Ndacha.
Gani?
Debate ni urongo inakuanga mingi. Kwa nini? Unapewa dakika 15, unazungumza porojo zako, na mimi nakuja dakika 15 nazungumza porojo zangu. Watu wakitoka hawaelewi waende mbele ama nyuma. Kukurukakara ndio inaweka mambo yote wazi. Ukiwa hapo na mimi niko hapa, kinachofichwa ni nini?
Kati ya wewe na Allah, nani anasema kweli?
Sasa
16:25 Qur'ani. Wewe umesema, sikiliza, Waislamu msikilize. Yeye amesema akituita sisi wa Kristo tuje hapa tufanye kukurukakara, ambaye mpaka niliuliza swali sijajibiwa. Sasa naomba 16:25 Qur'ani, Allah atuambie tufanye kukurukakara ama tujadiliane.
Mjadala ni nini? Hebu niambie mjadala ni nini kama umeenda shule?
So, mjadala ni mahali watu wanajadiliana kihoja.
Unatoa hoja na mimi natoa nini?
Sawa, Sasa mimi nimetoa hoja, nimejibu.
Basi na sisi tukujibu, ndio ulize sasa.
Haya, nimetolea huyu hoja.
Lete hiyo hoja.
Sasa kidogo kabla tujaenda hapo.
Lete hoja.
Nimemtolea huyu hoja. Wewe umekuja kusaidia yeye.
Mimi sikusaidia.
Utajibu. Si ameshindwa.
Huyu ni amejibu kabisa.
Haya, amejibu gani?
Uliza swali yako.
Haya, sasa wacha nikuulize swali lingine.
Uliza ile swali unataka.
Sasa mimi nataka niulize. Haya, hiyo kila mtu sikiliza.
Ukisema unauliza swali lingine, maana yake swali ya kwanza umeelewa.
Goge. Goge. Hiyo niliuliza huyu.
Oh.
Maana wewe umekuja, sasa nakupa nawe swali yako. Nione kama utajibu.
Injika swali. Injika swali.
Qur'ani 601. Sikiliza swali yako sasa.
601 Qur'an.
601.
Uliza swali yako.
601 inasema.
Naam.
Anaye baba inasema hivi. Haya. Yeye ndiye muumba wa mbingu na ardhi. Ndio hii. Haya, inasema yeye ndiye muumba mbingu na ardhi. Inamakinikaje awe na mwana hali hana mke?
Anataka mic.
Andiko linasema ndani ya Qur'ani, Allah ameumba mbingu na nchi. Inawezekanaje?
Si ni kweli? Si ndivyo imesema hivyo?
Hatunangoja swali yako.
Haya, sasa swali yangu ni hii. Kwa sababu Allah hawezi kuwa na mwana, haiwezekani. Nimesema hivyo. Inawezekanaje awe na mwana hali hana mke? Kwa hivyo usipokuwa na mke haiwezekani uwe na mwana. Hiyo ndio Qur'ani imesema. Sasa nipe Qur'ani 18:50 nikupe swali ujibu.
18:50. Haya. 18:50 inasema, nakumbukeni tulipowaambia malaika msujudieni Adam, basi wakamsujudia isipokuwa Iblisi, yeye alikuwa miongoni mwa majini na akavunja amri ya Mola wake. Je, mnamfanyia yeye na kizazi chake kwa marafiki zenu badala yangu?
Andiko linasema Qur'ani 18:50, Ibilisi ana kizazi. Ana kizazi. Allah hawezekani kuwa na mwana kwa sababu hana mke. Lakini Ibilisi ana kizazi. Mke wa Ibilisi nani?
Mke. Nadhani swali ameuliza na nataka mfuatilie vizuri. Waislamu tulieni hapo, maanake hakuna kitu ameuliza. Anauliza mke wa Ibilisi wakati Qur'ani hakuna mahali imesema Ibilisi ana mtoto, haijasema hivyo. Ili awe na mtoto, hebu rudia aya aliyosoma. Unajua hii ni ujanja, na mimi nimekuwa huko najua hii ni ujanja tulikuwa tukifanya.
Inasema
Na alafu turudi ile 601 nionyeshe ujanja. Hiyo yote ni vitu nazielewa. Sasa wewe ndacha, hii nilikuacha huko uendelee na hizo. Nazielewa vizuri. Rudia aya aliyosoma.
inasema nakumbukeni tulipowaambia malaika msujudieni Adamu, basi wakamsujudia isipokuwa Iblisi, yeye alikuwa miongoni mwa majini na akavunja amri ya Mola wake. Je, mnamfanyia yeye na kizazi chake?
Tulia, na watoto wake ama na kizazi chake.
Kizazi chake.
Kuna mahali imetaja watoto?
Hakuna watoto wala bibi hakuna, wala bibi na mtoto hakuna.
Sasa hii ni ujanja. Haya bibi hakujatatuliwa Waislamu. Tulia, wewe tulia, umeuliza swali, wacha nikunyoroshe.
Leo ujanja
Wewe una matatizo gani? Umeuliza swali, wacha nikunyoroshe. Pole pole hapo. Hii tulieni, tulieni, niwape siri moja. Hii ujanja tumeifanya wakati mwingi sana. Wakati tulikuwa katika kufuru, tulikuwa tukifanya ujanja huu, akashikanisha na Qur'ani 6:101.
101.
Rudia Qur'ani 6:101, uniambie ina relate vipi na hiyo aliyosoma.
601.
Unajua tatizo ni moja. Naona mkono anachukua. Ana nini? Ana swali. Sasa unaona Wakristo nje wanaswali, lakini wachungaji wanawazuia.
Hawa hata wamejua kabisa.
Because wanajua wakiuliza itajulikana kweli. Hii mitego 6:101 Qur'an.
601 inasema yeye ndiye muumba,
Tulia wewe mchungaji. Wewe ulisema sikiza, yeye Mwenyezi Mungu,
ndiye muumba mbingu na ardhi.
sikiza, Mungu ndiye muumbo wa mbingu na ardhi.
Inamakinikaje
Inawezekanaje awe na mwana?
awe na mwana hali hana mke?
Malizia chini.
Naye ndiye aliyeumba kila kitu,
Sikiza, Mungu ndiye ameumba kila kitu. Malizia chini.
sio baadhi yake akavizaa.
Sasa huyu alikuwa anauliza, tunaambiwa tena Qur'ani inajibu, lakini yeye kasoma nusu akakata, akasema Mungu wenu hana mtoto kwa sababu hana nini?
Amejibiwa tayari moja kwa moja.
Hana mke.
Hana mke
Lakini imemalizia Mungu ndiye anaumba kila kitu, sio baadhi ya vitu kavizaa.
akavizaa,
Hapana, kuzaa ndio Mungu hafanyi. Mungu ni lam yalid wala yulad, hakuzaa wala hakuzaliwa.
wala yulad wala hakuzaliwa.
Tukirudi kwa Ibilisi, haijasema Ibilisi ana watoto. Kuna tofauti ya kizazi na watoto, hizo ni vitu mbili tofauti. Imesema umewafanya yeye na kizazi chake, akabadilisha, anauliza mke wa Ibilisi nani? Sasa wewe ukienda upatane na Ibilisi.
Kizazi si watoto.
Hiyo ni mambo ya Ibilisi.
Kidogo tu, kidogo tu.
Usichanganye mambo.
Ibilisi, sikiliza kidogo. Ibilisi, Qur'ani nasema ana kizazi. Sawa eh? Mtu aliye na kizazi ni mwenye alizaa. Tuko pamoja eh?
Twende pole pole dada.
Kidogo, twende pole pole.
Usijijazie.
Ngoja nijenge. Nikijenga swali, wewe wacha nijenge swali yangu.
Unataka ujenge. Kwa sababu hujajengeka.
Sasa mimi nikisema nina kizazi, ina maana nimezaa. Siwezi kuwa na kizazi na sijazaa. Sasa kwa mujibu wa Qur'ani umetuambia Allah yeye ameumba, lakini yeye hajazaa. Lakini Ibilisi ana kizazi, ina maana amezaa. Lakini Allah hazai sababu hana mke. Sasa mimi nikauliza, huyu Ibilisi wa Qur'ani, maana ana kizazi, alitoa wapi kizazi na hana mke? Na kama ana mke, mtuambie mke wake nani? Kulingana na jibu yako, hujui mke wa Ibilisi Kwa hivyo ina maana Ibilisi wa Qur'ani anazaa bila mke.
Kabisa.
Lakini Allah hujui.
Usitujazie.
Lakini Allah hawezi kuzaa bila mke. Kwa hivyo Ibilisi wa Qur'ani ana uwezo kuliko Allah wa Qur'ani. Hiyo ndio ilikuwa hoja yangu.
Pewe maiki. Pewe maiki. Hii ni kujijazia. Amesema Ibilisi kwanza, Ibilisi ni kiumbe, anaweza akawa na mke kwa sababu Ibilisi ni kiumbe, na kiumbe hatutoshanishi na Allah. Sifa za Allah haziambatani na yote. Qur'ani 112, sifa ndio hiyo ya Mungu. Sifa ya Mungu hauwezi kufananisha na kiumbe Ibilisi. Angalieni huyu. Yaani anachukua sifa ya Mungu anaweka na kiumbe, haiwezi. Sasa huyu ndio mchungaji mlipatia pesa akuje hapa. Poleni sana.
Sasa ukifananisha Ibilisi na Mungu ni kama unataka kuwa wazimu tu.
Kabisa.
Hiyo ni chizi tu.
Haya, safiri baba, haraka.
Inasema
Sifa ya Mungu ni tofauti sana. Na wewe ungefanya vizuri utuambie mke wa Ibilisi ndio huyu. Yaani wewe unatafuta mke wa Ibilisi hapo kwa Uislamu? Huko huko kanisa ndio ungemtafutia huko. Na hizi ni hoja ambazo za zamani dhaifu. Qur'ani 112 sifa ya Mwenyezi Mungu kabisa.
Sema
Mungu wetu hazai kwa sababu Mungu wetu hana mke, kazi yake ni kuumba, anaitwa muumbaji.
ni Mungu, ni kuumba.
Kama Mungu wako anazaa na mimi ninazaa, tuko the same na Mungu wako, lakini Mungu wangu mimi hazai. Safiri, sifa ya Mungu wetu ni gani?
Inasema sema yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Sema. Sikiza kwanza, sifa yake ni Mungu mmoja.
Mwenyezi Mungu tu ndiye anayestahiki kukusudiwa na viumbe vyake vyote kwa kumwabudu na kumwomba na kumtegemea. Hakuzaa
Sikiza, hii ndio sifa ya Mwenyezi Mungu. Hakuzaa, malizia,
wala hakuzaliwa wala hana anayefanana naye hata mmoja.
wala Mungu wetu hafanani na yoyote. So hauwezi sema ati kwa sababu Ibilisi ana kizazi lazima ati Mungu wetu awe na kizazi. Hizo ni fikra finyu za watu hata hawajafika nasari. So Mungu wetu hatuwezi mlinganisha na Ibilisi. Kama wewe Mungu wako unaendaka kulinganisha na Ibilisi, leo ni Mungu dhaifu. So Mungu wetu hafananishi na chochote. Ndio tukasema yeye ni lam yalid wala yulad, hakuzaa wala hakuzaliwa.
Wala yulad, wala hakuzaliwa.
Kama uko na swali lingine weka kwa meza
Haya, sasa nakupenda sana Ngugi, na umeingia penyewe kabisa, ya kwamba Mungu wenu yeye hazai, yeye anaumba, sawa eh? Lakini yeye mwenyewe katika Qur'ani 601 amesema inawezekanaje awe na mwana hali hana mke?
kabisa.
Sasa amesema hivyo.
Maana kabisa
Kwa hivyo haiwezekani awe na mwana na hana mke.
kabisa
Yeye kazi yake ni kuumba, anaumba.
kabisa.
Sasa mimi nataka nimuulize yeye, wewe Allah wa Qur'ani, ni kweli wewe unaumba ama ni mwingine anaumba?
Swali lingine hiyo sasa.
Qur'ani ni sasa ni swali lingine imetoka pale.
Haya, Idris, kuja ulambe hiyo.
Qur'ani swali lingine.
Asa kubali ya kwanza. Uzuri wa Ndacha anakubali. Ndacha asa kubali ya kwanza, ametoka anaenda kwa swali ya pili. Yaani tukipata kama huyu Ndacha huyu. Yaani hapa watu wanasilimu vizuri sana. Na kesho mpatie wachungaji wengine hela wakuje tuwanyoroshe. Takbir Waislamu. Sasa anaenda kwa swali nyingine. Asante, ubarikiwe sana. Haya, lamba hiyo swali.
Sasa kitu ambacho umefanya ni kutumia ujanja. Kitu cha kwanza sikiliza eh. Wewe umesema Mungu wenu hazai, anaumba.
Kabisa.
Mimi natoa aya kwa Qur'ani, Mungu wenu hajaumba.
Haya, mpe asome ngapi ngapi?
Qur'ani 2:1.
Haya.
Ngapi? 92:1.
Hebu kidogo itafute aya 92:1 kwanza. Ukishaipata.
Haya, umeipata?
92, aya ya kwanza na ya pili na ya tatu.
Haya, mpe.
Inasema.
Ngoja kidogo. Ushaipata?
Iko.
Ehe.
Inasema.
Usisome, itulize hapo. Ishike hivyo hivyo. Qur'ani 11:69.
11.
Subiri hapo hapo. Hii inaenda wapi? 61, 11:69. Alafu urudi kwa Aliwaseti hawa.
11.
Hebu sikiliza. Alivyokuja Ndacha aliwasalimia hawa, akawaambia Bwana asifiwe. Na hawa wamemtumia fea ili aje aokoe jahazi. Kwanza akatumia uongo kuwasalimia watu salamu ambayo haipo.
kabisa Haipo.
Sasa kuonyesha uongo wa kwanza uliotumia, mimi nataka kukuonyesha salamu nitakayotoa, kisha hiyo Bwana asifiwe uliosalimia hawa umeipata wapi, kwa kitabu gani, na nani kafundisha salamu hiyo? Wametoa pesa zao hawa. Soma Qur'an.
Utumie pesa yao alafu uje
Uje waseti. Tena unawaseti dakika ya kwanza.
Moja kwa Inasema, na wajumbe wetu malaika
Wewe vipi? Na wajumbe wetu malaika walikuja kwa Nabii Ibrahimu kwa sura ya kibinadamu.
kwa sura ya kibinadamu Walimwendea Ibrahimu kwa bishara na habari njema ya kuwa atazaa na kujukuu na mengine.
Twende baba. Ndio. Na Teremka. Ndio.
Na wakasema,
Wakasema wajumbe hao wa Allah, Subiri, nasalimia mimi.
assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Alivyosalimia mchungaji, alivyoingia akawaambia Wakristo, Bwana afanyeje?
Asifiwe.
Ametoa andiko?
Hakuna.
Mpe.
Haya, leta hiyo andiko na Bwana asifiwe.
Usiwaseti watu dakika ya kwanza. Subiri.
3:17 Wakolosai.
Twende sasa.
Wewe unaweza kupitia gasi.
Wewe. Wakolosai.
Wakolosai.
Atoe ushahidi.
Lete, lete.
Wapi salamu aliyoifundisha Yesu kuwaambia Wakristo Bwana afanyeje? Kama ni salamu, twende.
Wakolosai.
Ndio.
3.
Yaani unaseti dakika ya kwanza?
3:16.
Ndio.
Simesema. Wakolosai 3:17.
Salamu hiyo, kisha tuingie kwa salamu.
Na kila mfanyalo.
Ndio.
Na kila mfanyalo. Kwa neno.
Ndio.
Au kwa tendo.
Ndio.
Fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu.
Mpe. Mtetee hapo.
Kwa hivyo chochote tunachofanya tufanye kwa jina la Bwana nani?
Sasa hiyo ni salamu.
Kwa hivyo salamu yetu tunafanya kwa jina la Bwana nani?
Aliyekuwa asubiri, aliyekuambieni chochote, subiri wewe.
Biblia imesema hivi. Sikiliza wewe.
Wewe hutanikimbia.
Sikiliza kwanza.
Hutanikimbia.
Andiko limesema hivi. Chochote mnachofanya, lolote mnalofanya, fanyeni kwa jina la Bwana nani?
Ndio. Yesu.
Kwa hiyo kwa salamu tufanye kwa jina la nani?
Aliyekuambieni. Sasa mpe maiki. Mpe maiki huyo. Mpe maiki.
Alafu kidogo kidogo tu.
Peana maiki.
Kidogo kwanza. Sasa mimi ili nijue ya kwamba hata nyinyi mnafaa kusema kwanza, tukisema Bwana asifiwe, nyinyi mnafaa kusema asifiwe kabisa.
Hebu mpe maiki.
Qur'ani 3.
Mpe maiki.
Ngoja Ngoja nimalize.
Peana maiki. Ali, chukua Chukua maiki.
Ngoja nimalize. Qur'ani 3:39.
Chukua maiki. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Nimetoa aya, sijatoa? Yeye alichokuja kusema ametoa katika kitabu cha Wakolosai. Lolote unalofanya fanyeni kwa ajili ya nani? Aliyekuambieni hapo ni salamu nani? Hiyo si salamu. Unawaseti watu dakika za kwanza. Salamu hii tunayosalimiana sisi. Msikize Mungu anasemaje katika Qur'ani sura ya 10 aya Kisha nirudi katika aya yako.
Aya ya 10.
Unawaseti watu mapema. Twende mwalimu wangu.
10, 10.
Yaani hapo salamu unadanganya watu waliokutumia nauli. Wewe vipi?
Ai.
Twende mwalimu wangu. 10:10 Qur'ani.
Inasema.
Ndio.
10:10 Qur'ani.
Asante.
Ibrahim, acha kupepeteka.
Yaani leo hakai Tulia hapo.
Tulia mahali. Inasema.
Analalamika. Twende.
Ibada yao humo.
Ibada yao humo katika janna Ni kusema nini?
itakuwa ni kusema. Subhanaka Allahumma.
Subhanaka Allahumma. Ndio.
Utakatifu ni wako ewe Mwenyezi Mungu.
Utakatifu ni wako ewe Mwenyezi Mungu. Ndio.
Maamkiano yao humo Ni kusema.
nini? Rudia.
Maamkiano yao humo.
Subiri. Maamkiano ni salamu ama si salamu?
Ni salamu.
Maamkiano ni salamu.
Assalamu alaikum. Hii ndio salamu aliyofundisha manabii.
Na dua yao ya mwisho ya kukushukuria ni kusema alhamdulillahi
Na dua yao humo ndio ndio rabbil alamin. Unasikia vitu hivyo? Sasa wewe unaingia unasema Wakristo Bwana asifiwe.
Wapi Yesu alisalimia hivyo?
Wapi Yesu alisalimia salamu kama hiyo? 20:19 Yohana.
Ukisifu Bwana na bibi.
Na ukisema Bwana asifiwe umeamrisha watu kwa mujibu wa lugha.
Yohana 20:19.
19, sikiza salamu ya Yesu hiyo.
20:19.
Hiyo hajawahi ona. 20:19. Yaani unakuja unauliza maswali ya
20:19 Biblia inasema, ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma, pale walipokuwepo wanafunzi, milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi.
sema baba. Asante. Ndio.
Akaja Yesu akasimama katikati,
Alipofika Yesu akasimama katikati, akawaambia iwe kwenu.
akawaambia, amani iwe kwenu.
Sikiza, Yesu alipofika aliwaambia amani iwe kwenu. Na ukileta kwa lugha ya Kiarabu, assalamu alaikum.
Yesu hakusema Mungu.
Alipokuja mchungaji akawaambia Wakristo Bwana asifiwe.
Sasa
Akatoa andiko lolote ufanyalo. Kufanya si kusalimia. Mpe, toa salamu ya Bwana Yesu.
Hivi wewe nikuulize swali.
Uulize swali hapa unajibu.
Kusikiliza.
Unajibu swali.
19:20 Yohana. Yesu anasema amani iwe kwenu.
Asante.
Tuko pamoja eh?
Ndio.
Nikatoa Wakolosai 3:17. Ikasema lolote tunalofanya tufanye kwa jina la kidogo tu, sikiliza.
Aliyekuambia lolote unalofanya ni salamu nani?
Sikiliza kwanza. Sasa hapa tumepata Yesu anasema amani iwe kwenu ni salamu.
Ni salamu ndio.
Ni hiyo salamu peke yake kwa Biblia ama kuna ingine?
Hizo zingine hatutaki.
Unataka Unataka hiyo peke yake.
Ulimi wa Bwana Yesu. Yesu alisema
Sasa sisi, sikiliza, sisi tuko na Biblia hapa ambayo tunaifuata kuanzia hapa mpaka hapa.
ndio ndio
Tukisema amani iwe kwenu ni salamu. Ukisikiliza, sikiliza kwanza kidogo, sikiliza kidogo tu, sikiliza, usipige kelele na kusikiliza hivi, sikiliza ye.
Sasa kwa mujibu wa Biblia ungewasalimia hivyo usingekuuliza. Yaani wewe
Kusema amani iwe kwenu ni salamu. Kusema Bwana Yesu asifiwe kwa salamu. Sikiliza kwanza, alafu nataka nikuongezee ingine bado.
Ongeza.
Nyakati wa Pili 4:26.
Twende hiyo.
Meza hiyo.
Utuambie Yesu kawasalimiaje wanafunzi wake.
Sikiliza, mimi nakupa salamu za Biblia.
Mpe. Yaani wewe salamu hutatoka.
Nakupa, sikiliza kwanza, hii Qur'ani iko na salamu moja tu.
Wewe mpe hiyo.
Asalamu alaikum peke yake.
Hiyo ndio salamu.
Mimi nakupa salamu za Biblia ni nyingi.
Mpe hiyo, akusomee.
Ya kwanza ninakuongeza ingine.
Mpe.
Nyakati wa Pili 4:26.
Mpe. Halafu tuambie hiyo ndio Yesu alisalimia watu. Wewe unaanza Bwana asifiwe. Hebu katika lugha ya Kiarabu ndugu zangu. Kuna vitu katika lugha ya Kiarabu waliosoma Kiarabu wanajua katika
Sema andiko lako bwana. Umejua nimetoa andiko.
Sema hiki sasa asome.
Nimetoa Qur'ani 3:39.
Mpe asome.
Ukazuia isomwe.
Mpe asome.
Sasa isome hii.
Ampe. Chukua maiki Ali.
Alafu kabla hatujasoma hapo, Waislamu sikilizeni. Baada ya hii mkutano kumalizika, tunarudi hapa.
Kwani mna
Hata sikiliza, hata kama sio hapa, tutatafuta mahali popote hapa. Vile mnavyofanya saa hii ndivyo tutakavyo tukikuja.
Takbir!
Sikilizeni, sikilizeni, msikimbie, sikilizeni kwanza, msikimbie polisi.
Ashajua maiki. Mpe maiki akusomee. Peana maiki asome.
Wacha fujo, msikimbie polisi. Hivyo walivyofanya, tunakuja na mkutano kama huu, msikimbie polisi.
Ampe.
Anasema andiko.
Yaani hiyo.
Ngoja ngoja, nataka kuambia Ndacha kitu moja. Hapa tuko nje ya msikiti, yani geti ya msikiti. Hatujaweka geti ya kanisa. Sasa hauwezi ukaweka geti ya msikiti. Mbona usiweke geti ya kanisa utuite geti ya kanisa? Kwa sababu ukiweka kwa geti ya msikiti itatoka fujo, na tunahitaji Kenya amani. Huwezi kuenda kuweka kwa geti ya msikiti. Mbona kanisa iko pale, sisi hatujaenda kuweka kwa geti ya kanisa? Kwa sababu watu wa kanisa wataenda polisi waseme hawa watu wamekuja kwa geti yetu. Sasa wewe weka kwa geti ya kanisa tuite. Umeelewa?
Mpe maiki asome.
Sikiliza, kama umenisikiliza kidogo, kama umenisikiliza, ninaposema hapa, hapa kunaitwaje?
Peana maiki asome andiko.
Hii inaitwa Mukuru kwa Njenga. Sijasema nje ya msikiti, kidogo tu.
Ile mtangazo la biashara hiyo mtajua baadaye.
Hapa katika kidogo.
Mpe asome andiko.
Ngoja nisikilize ndugu yangu. Mbona wewe? Hapa hapa Mukuru kwa Njenga, mkishamaliza mkutano wenu, tutaweka wetu.
Na sisi tutawaandikia barua kabisa mhudhurie.
Hiyo ni tangazo unatoa.
Na hiyo sikiliza kidogo.
Unatoa tangazo, peana maiki.
Na mtakapokuja mtakaa hivi hivi kwa viti.
Soma andiko.
Kwa hivyo msikuje kusema oh, tupeni debate. Mtakaa kwa viti hivyo hivyo.
Peana maiki.
Haya, sasa mimi natoa salamu ingine kwa Biblia.
Peana.
Nyakati wa Pili 4:26.
Mpe salamu nyingine kwa Biblia. Alichotoa yeye ni salamu aliyotoa Bwana Yesu kwamba amani ya Mwenyezi Mungu iwe kwenu, na salamu hii ndiyo tumetoa katika Qur'ani.
Nyakati wa Pili. Nyakati
Sasa anatafuta salamu nyingine ya pili ambayo si ya Bwana Yesu.
4.
Toa zote, lakini ungesalimia hivyo tungekuelewa. Ndacha siku hizi ameisha huyu.
Nyakati wa Pili
Salamu ya Yesu
Salamu ya Yesu hajawahi jua. Nyakati ya Pili imeingia maji hiyo unatafuta.
4:26, eh?
Ile 26 tuseme.
Kidogo tu. Aha.
Soma.
Aha.
Aha.
Nyakati wa Pili.
Salamu aliyofundisha. Yaani Waislamu, kwa mujibu wa Waislamu, manabii wote walisalimia salamu hii moja tu. Assalamu alaikum. Ndio tukikutana sisi tusalimiana hivyo. Na tukiingia katika janna ya Allah, salamu ndio hiyo hiyo. Lakini katika lugha ya Kiarabu nimalizie hapo kwamba kuna vitu vinaitwa fil madhi, fil amri na fil mudhari. Ukiwaambia watu Bwana asifiwe, wewe hujasifu. Umeamrisha watu wamsifu Bwana. Ingekuwa ni salamu, ungesema tumsifu Bwana, bi maana wewe pamoja na wengine. Lakini hiyo salamu sio Bwana Yesu. Ndio maana anahangaika, anatafuta nyakati, hata simu ichukuliwe, Google katika simu. Hebu Qur'ani, ndugu yangu, ametoa aya hiyo ya Qur'ani. Yamkinikaje Mwenyezi Mungu awe na mke hali awe na mwana hali hana mke? Sasa kwa mchungaji kama huyu tunamshangaa. Andiko hilo hilo ukiligeuza, amepata ama tuende mbele?
Amepata Wafalme wa Pili 4:26.
Mpe msomee Wafalme. Na nitageuza ile ile andiko nilitoa kwa Biblia na tujibu hapo.
Wafalme wa Pili 4:26.
Ile yamkinikaje Mungu awe na mwana hali hana mke? Andiko hilo hilo liko kwa Biblia naye atujibu.
Akatandika punda akamwambia mtumishi.
Ndio. Aha.
Oh, si ndio Wafalme wa Pili 4:26.
Nacha.
Si ni Wafalme wa Pili?
Inna lillahi,
Oh, 26.
inna lillahi.
Hapo. Inasema
Ndio ametumiwa fea waje waokoe jahazi. Twende.
tafadhali, tafadhali piga mbio sasa kwenda kumlaki ukamwambie hujambo, hujambo.
Aha. Ndio. Asante. Aha. Ukamwambia? Aha.
Hiyo ni salamu, si salamu?
Hiyo ni salamu.
Kwa hivyo nikikwambia hujambo, nimetumia kitabu gani?
Umetumia Biblia.
Nimekusalimia, sijakusalimia?
Umenisalimia.
Basi na
Sasa usubiri hapo hapo. Ulivyo si kama hiki. Ulivyokuja uliwaambiaje hao?
Bwana asifiwe.
Andiko.
Tumalize.
Takbir!
Sikiliza. Sikiliza.
Takbir! Huyo.
Wakolosai 3:17.
Haya, mpe.
Isomwe.
Mpe. Kisha inna lillahi.
Wakolosai.
Sasa ulivyokuja ungewaambia Wakristo hamjambo.
Wakolosai
Ili ni kuitisha andiko utoe ile umetoa, lakini uliwaambia Bwana asifiwe na wamekutumia fea. Sasa unaanza kwa seti mwanzo. Isaia baba
3:17 Wakolosai Inasema na kila mfanyalo,
asomee. Ndio. Kila mnalofanya sio salamu. Subiri, subiri. Kila mfanyalo, ukisikia kitu kinafanywa ni kitendo, ni kitendo kinafanyika, ndio kila mfanyalo, ndio.
Inaendelea kusema kila mfanyalo kwa neno, kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu.
Ndio. Ndio. Kwa tendo, Subiri, shikilia maiki hapo hapo.
Ngoja, andiko nimetoa mimi.
Tusilalamika.
Lolote mfanyalo kwa kusalimia na salimia kwa neno, neno.
Kwa neno. Sasa lolote mfanyalo ni tendo ama ni neno hapo?
Sikiliza. Lolote mfanyalo kwa neno.
Moja, ikianza lolote mfanyalo, subiri, ndacha.
Sikiliza. Kwa neno. Lolote mfanyalo.
Mimi hutaniweza.
Sikiliza ndugu yangu.
Hebu tulia kidogo.
Tusikilizane. Tena unajua nilikuwa nimekuuliza swali ukakuja kwa salamu.
Mimi nakuja huko.
Sikiliza kwanza.
Kwani nitakuacha huko mimi?
Ngoja kidogo. Lolote mfanyalo kwa neno au kwa Kwa hivyo kuna tendo na kuna
Kwa tendo. Kilichoanzia ni nini?
kuna tendo nini?
Tendo, alafu Subiri.
Kidogo nijibu.
Mtaji.
Kwa tendo au Yaani sisi Waislamu nyinyi.
Mpe sasa nikujibu swali lako.
Yaani hii mikutano yenu hii mnatumia mabavu, Hamuna haki na mnasema Uislamu ni dini ya haki.
Mpe nikujibu swali lako. Mpe. Peana maiki.
Na mmekosa kutupa haki.
Yaani wewe utaumia tu.
Wacha tukuje.
Utaumia. Mpe maiki.
Wacha tutarudi.
Mpe maiki. Isaia 51. Na kugeuzia na mimi sasa.
Isaia 51.
Moja Isaia anauliza, huyu Mungu mnayesema nyinyi hawezi kuwa na mke kwa sababu,
Ngoja, nilikuwa nimeuliza swali, jibu swali.
Hebu twende huko na jibu.
92, Qur'ani 92:1 3.
Msomee. Msomee. 92:1 hadi 3. Yaani hao kesho hakutumii tena fea. Kile ulichofanya leo wewe wenyewe unajuta kwamba mwalimu kwanza kutudanganya mwanzo na tumetupa nauli. Kesho hatusomi, kesho hakutumii. Haya, msomee haya
92.
1 mpaka 3.
1 92:1.
Anaitwa Ndacha. Sisi ndio Waislamu bana.
Inasema 92:1 inasema, na hapo kwa usiku ufunikapo kila kitu, na kwa mchana uangazapo, na kwa yule kwa aliyeumba kiume na kike.
Ndio. Asante. Asante. Mpe alalamike. Hapo mimi nilikuwa nakungoja. Sema wewe.
Anasema nani huyo anasema?
Ni Mungu
Anaapa kwa aliyefanyaje?
Aliyeumba Na kike.
Kiume na nini? Ina maana sio alifanyaje?
Sio yeye alifanyaje?
Inasema naapa kwa aliye
Umba, aliyeumba.
Na nani anasema?
Ni Mungu.
Kwamba Mungu wenu anaapa kwa aliye sio yeye alifanyaje?
umba, Aha. Kitabu cha Yohana 17:1. Haya, elimu Yohana 17:3 Yohana. Yaani unatupeleka hapo. Kama ameshindwa kuelewa kwa Qur'ani, atueleze sasa kwa Biblia naye. 17:3 kitabu cha Yohana.
17:3.
Lugha inamchanganya mchungaji na suti yake hiyo. Twende wewe.
Inasema, na uzima wa milele ndio huu,
Na uzima wa milele ndio huu, wakujue mpe, wamjue nani?
wakujue wewe, Wakujue wewe.
Wangapi hao?
Wewe.
Wewe akitaja wewe ni wangapi?
Mmoja.
Maliza, maliza. Ehe.
Mungu wa pekee.
Ndio.
Mungu wa pekee. Wa kweli. Na Yesu Kristo uliyemtuma.
Rudia.
Na Yesu Kristo uliyemtuma.
Nani huyo?
Nani huyo nini?
Nani anasema maneno hayo?
Ni Yohana.
Anasema ni Yesu Kristo uliye Ni wangapi hao?
mtuma. Si ni wawili, si kuna Mungu
Yesu ni wangapi? Yesu ni wangapi?
Kuna Yesu mmoja tu.
Rudia andiko.
Na mwenye anaongea ni Yohana.
Rudia tena andiko.
Haya.
Ndio arudie. Yaani lugha ndio ikifika kwa Qur'ani ni mzigo. Ikija kwa Biblia uliye inarudiwa pale pale. Na hapa kwa mbingu na aliye siumba. Na uzima wa milele ndio huu. Wakujue wewe Mungu wa kweli.
Tuanzie juu kwanza.
Anzia juu apate Yaani lugha anzia juu.
Yesu anasema, sio Yohana. Maneno haya aliyasema Yesu.
Sasa maneno haya anasema nani?
Maneno haya aliyasema nani?
Unaniuliza tena?
Aliyasema ye?
Rudia tena, hajaelewa.
Naomba sikiliza. Maneno haya aliyasema nani? Nani huyo anatuambia maneno haya alisema Yesu?
Aya, mpe asome sasa. Inna lillahi Mpe tena.
wa inna ilaihi raji'un.
Ehe.
Na inasema maneno haya aliyasema Yesu.
Ndio. Nani alisema maneno haya?
Maneno haya aliyasema Yesu. Kuna mwingine anatuambia maneno haya aliyasema Yesu.
Mpe sasa.
Kwa hivyo kuna mwingine anaongea, anatupa habari Yesu alisema hivi.
Haya, mpe mike. Waislamu, inna lillahi Mchungaji leo anawathibitishia watu kwamba maneno haya aliyasema Yesu sio kweli, bali msemaji ni nani?
wa inna ilaihi raji'un.
Ni Yohana.
Ni Yohana.
Narudia tena, mtu arudie.
Ngoja, mimi
Arudie tena, si maneno yangu.
Usiniweke maneno kwa mdomo.
Wewe ndio ulisema.
Sikiliza kidogo.
Ulisema hapa sio Yohana, kuna mwingine.
Sijasema maneno haya ni ya uongo.
Sijasema ni uongo. Hata mimi sijasema Hata sijasema.
hivyo. Umesema hivyo. Umesema Ati mimi nimesema haya maneno si kweli.
Hebu rudia.
Sikiliza, mimi sikiliza hivi. Hii kitabu tumesema Yohana 17:1. Sawa. Kwa hivyo kitabu hicho mwandishi nani?
Ni Yohana.
Anatupa habari za nani?
Kwa hiyo ya maneno haya anatamka ni Yohana, sio?
Yohana anatupa habari za nani?
Mpe sasa, mpe sasa. Soma tena.
Ushajibu.
Ngoja. Unajua tushindani. Kama kuna vikombe utabeba.
Tunashindana kwa sababu hutaki kuelewa.
Maneno haya aliyasema nani?
Aliyesema Yesu.
Mwenye anatuambia habari hizo nani?
Yesu pia anasema.
Yohana anatuambia habari za nani?
Kwa hiyo anasema habari hizo nani?
Mwandishi wa kitabu hiki anaitwaje?
Yohana.
Yohana anatuandikia vile Yesu alifanyaje?
Alisema.
Haya, endelea.
Turudi, shika maiki. Kwa hiyo haya maneno ni ya nani?
Maneno haya ni ya Yohana.
Inna lillahi.
Sikiliza, sikiliza.
Takbir.
Sikiliza.
Sikia huyu?
Sikiliza.
Ameruka sasa.
Ngoja kidogo.
Amesema maneno ni ya nani?
Sikiliza.
Ya Yohana.
Kitabu hiki ni kitabu cha Yohana. Yohana anatuambia habari za Yesu.
Mtarudie.
Sikiliza kwa kwanza. Maneno haya aliyasema Yesu. Kwa hivyo Yohana anamnukuu Yesu. Yesu alisema hivi, Yesu alisema hivi.
Anamnukuu nani? Sasa akinukuu hebu kidogo ndacha.
Kwa hivyo kidogo, mwandishi wa kitabu hiki ni nani?
Tusiende mbio, tusiende mbio.
Mwandishi wa kitabu hiki
Yesu anamnukuu, Yohana anamnukuu nani?
Yesu.
Maneno ni ya nani?
Maneno ni ya Yesu.
Mpe sasa. Sasa unakataa nini?
Kumbe unakataa maneno ya Yesu.
Unakataa nini? Sasa yani unataka kumalizia bana.
Ungeingia tu hapo.
Anasema maneno haya Yohana anamnukuu Yesu, lakini maneno si ya Yesu. Saa hii alivyoona maji yamefika shingoni, akasema hawa watanitumia kwa kesho. Wacha niseme maneno ni ya nani?
Ni ya Yesu.
Mtarudie kusema tena watu wapate raha duniani. Maneno ni ya nani?
Haya. Unajua mimi sitaki maneno ya ubishi.
Sio ubishi. Nataka utafute.
Nimekwambia hivi, hiki kitabu kimeandikwa na Yohana.
Ehe. Ehe.
Yohana anamnukuu Yesu.
Maneno ni ya nani?
Yesu alisema hivi, Yesu alisema hivi.
Sasa haya maneno
Lakini mwenye anasema maneno hayo ni nani?
Ni nani sasa?
Na kuuliza jibu.
Mpe sasa asome atupate jibu.
Maneno hayo Yesu alisema.
Ehe.
Nani anatuambia?
Ni Yohana. Lakini Yohana anamnukuu nani?
Yesu.
Maneno ni ya nani?
Ni ya Yesu.
Mpe sasa.
Sikiliza, ngoja kidogo. Mimi hata sikatai, sijui hata nitakibiriza nini na kushangilia kwa nini? Kwa sababu tunasoma kitabu cha Yohana. Sawa?
Mpe asome.
Sasa wewe ngoja kidogo.
Yaani
Unataka kuchukua kitabu cha Yohana unafananisha na Qur'ani. Swali, maneno haya ya Qur'ani ni ya nani?
Swali lingine hilo, swali lingine.
Maneno haya, sikiliza.
Hilo ni swali la nyingine.
Mwenye anaongea hapa.
Mimi unitoe kwa pointi.
Ngoja kidogo.
Mimi hutanitoa.
Mwenye utaenda tu, sijakataa.
Kwa pointi hutanitoa.
Haya maneno haya.
Mpe 17:1, mpe 17:1 Yohana.
Sikiliza. Haya maneno haya ni ya nani?
Mpe huyo.
Maneno haya ni ya nani?
Mpe maiki. 17:1. Ameitikia. Wewe mimi nikikutega Eh?
Hiyo story imeisha. Hiyo habari imeisha.
Isha habari.
Hiyo habari imeisha.
Sasa twende 17:1.
Inasema, maneno haya aliyasema Yesu, akainua macho yake akauelekea mbinguni akisema, Baba, saa imekwisha kufika, mtukuze mwanao ili mwana wako naye akutukuze, akutukuze wewe.
Ndio. Asante. Aha. Ndio. Ndio. Asante. Na teremka. Aha.
Au 17 inasema, na uzima wa milele ndio huu.
Ndio. Aha.
Unajua dacha maiki inatoka huko,
Anataka kubadilisha, mimi anitoi. Yaani leo mimi unitoi.
maiki inatoka huko.
Twende sasa, ehe. Na uzima wa milele.
Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Ndio. Aha. Uliye mpe maiki.
Haya.
Maneno ni ya nani?
Kumbe maneno hayo ni ya Yesu.
Subiri wewe. Aha.
Sikiliza, maneno ni ya Yesu.
Maneno ni ya nani?
Ni ya Yesu.
Ndio.
Na kuanzia kidogo tu. Na kuanzia hapa juu amesema, Baba mtukuze mwanao. Kwa hivyo Yesu amesema yeye ni mwana wa nani?
Amesema wapi?
Ndio ndiye.
Anabadilisha swali, umeona? Sasa nataka tubiri. Chukua maiki, chukua maiki.
Mtukuze mwanao.
Chukua maiki. Chukua maiki. Ameuliza Qur'ani, amegeuza kibao.
Anageuza kibao.
Ameona huku chini ni moto. Kauli iliyotumika katika Qur'ani kwamba na aliyesiumba, hakuwa anajua kauli hii iko kwa Biblia. Baada ya kuona maji yamezidi unga, nikamuuliza maneno ni ya nani? Akataka kuyakimbia akasema ni ya Yohana, ili Yesu asihusike pale. Lakini baada ya kumkaba akajibu ni ya Yesu. Kibano kinakuja sasa, na Yesu Kristo uliye mtuma. Maneno ni ya nani? Ningemgeuzia asingejibu Yesu, kwa sababu angejibu Yesu ingekuwa si msemaji, kwa sababu Yesu hapo angekuwa anaashiria mwingine ambaye si Yesu. Mpe maiki. Maneno ni ya nani hayo?
Maneno ni ya Yesu.
Yesu anasema na uzima wa milele ndio huu.
Ehe, kwanza tuanzie Tuanzie juu.
Subiri wewe. Wakujue wewe.
Naomba tuanzie hapa.
Hakuna cha juu, juu tushasema.
Ngoja ngoja ngoja.
Hakuna cha juu, tushasema juu.
Ngoja tuanzie juu.
Inna lillahi, inna lillahi.
Naomba tuanzie juu. Tuanzie juu.
Ndio, anaanzia juu.
Haya, yasema maneno haya aliyasema Yesu.
Ndio. Asante.
Maji, acha kuninyima kazi yangu bana.
Yaani huyu Anajua mahali naenda.
Angalia, angalia mwalimu.
Ndio.
Na ndio nikasema Ndacha kama mnamuita ndio mwalimu ni mzaha, because swali haikuwa mwana.
Na
Kama unataka ijadiliwe mwana, ungeuliza swali ya mwana. Ungewacha mmalize ya kwanza. Kama watu wanataka watu wote waelewe namna Ibrahimu anavyoniambia, msije mkachanganya. Mnaanza hii, unarukia hii, ndio Wakristo washangilie. Hatuko kushangilia.
Unajua
Ikimalizwa ya kwanza, ije ya pili. Kama unataka kusema Yesu ni mwana wa Mungu, tuje kwa hiyo swali, iwe tunadili na Yesu kama ni mwana wa Mungu au ni mwana wa Mariamu. Hiyo ni swali nyingine.
mwalimu wangu, tatizo hapo ndio kuja ni kwamba aliyatumia maneno hayo mwanzo akasema ni ya Yohana. Baada ya kumbana sasa akasema Yohana anamnukuu nani? Yesu. Nikamuuliza ikiwa anamnukuu Yesu, maneno ni ya nani? Akasema ni ya Yesu kwa kujilazimisha. Sasa andiko lilokuja anauliza katika Qur'ani, aliyeumba kike na kiume. Sasa kwa Biblia kumbe maneno yale yale yako. Kufika chini mchungaji anaona hapana, nikisema hapa ni Yesu, hapa nitakuwa nimeingia maji, kwa sababu itakuwa si kauli yake. Sasa ameuliza maswali mangapi? Mawili. Ayubu 3:3, tumuulize swali. 3:3 Ayubu. Si ameuliza maswali. Na maswali yote aliyouliza walimu wa Kiislamu tumemjibu. Sasa tunamgeuzia sasa atupatie majibu katika kitabu cha Ayubu 3:3. Ndugu zangu, ndacha sisi tunakutana kwa mikutano. Kwa mikutano tunaonana, lakini hasa kwa mitandao anatamani sana huku kunikuta. Na leo amenifikia. Tulikuwa na mjadala kwa mkutano huu kwa mitandao. Katika bango lake ameandika Biblia ni nuru ya ulimwengu. Nilimpeleka spidi 100. Wapi katika Biblia? Biblia ni nuru ya ulimwengu. Akaja akatoa andiko moja, Yesu ni nuru ya ulimwengu. Nikamsukuma mpaka akanyamaza kimya. Huyu hapa usitegenye.
Tangu siku alianza kuongea leo.
Leo ndio ameanza kuongea na mimi.
Haya.
Juzi alisema 3:3 Ayubu.
Ayubu 3:3.
Sitaki nimkarange huyu leo. Tumekutana live 3:3 Ayubu. Anauliza maswali mawili. Sisi tunamuuliza hili Moja tu.
3:3 Ayubu.
Sikiza swali wewe.
Na ipotelee mbali ile siku niliyozaliwa.
Kwa mujibu wa Ayubu anasema ukianzia moja, msemaji hapo ni Ayubu.
Baada ya hayo,
subiri. Anzia moja.
Baada ya hayo Ayubu akafunua kinywa chake.
ndio Asante.
Na kuilani siku yake.
Asante.
Ayubu akajibu na kusema.
Ayubu akajibu na kusema,
na ipotelee mbali, siku niliyozaliwa mimi,
na ipotelee mbali na ipotelee mbali siku niliyozaliwa mimi Ayubu.
Na ule usiku, uliosema mtoto mume ametungishwa
na ule usiku ndio mimba. Sikiliza swali.
Ai, mtoto wa kiume.
Sikiliza swali. Naona amenyamaza hapo, amesema ili swali nitalianzia wapi? Lakini utajibu. Kwa mujibu wa Ayubu, na ipotelee mbali siku niliyozaliwa mimi Ayubu, na ule usiku uliosema. Hapa msemaji si Ayubu, tunamtaka tuambie ni nani. Silileta kwa Qur'ani na mimi nakuja kivingine. Na ule usiku uliosema mtoto mume ametungishwa mimba. Swali tunauliza, huyu aliyemtungisha mimba mtoto wa kiume ni nani? Na baada ya kutungishwa mimba mtoto wa kiume, huyu aliyetungishwa mimba alizaa ama hakuzaa?
Mtoto mume.
Mtoto mume
akatungishwa mimba.
Ndio tunataka kumjua huyu mtoto mume aliyetungishwa mimba ni nani, na huyu aliyemtungisha mtoto wa kiume mimba nani? Je, hii mimba iliyotungishwa ilizaliwa ama haikuzaliwa? Na kama kazaliwa, kazaliwa mtoto wa kiume ama wa kike? Na kama kazaliwa, huyu mtoto jina lake nani? Mpe maiki.
Haya,
umeuliza mengi, sikiza vitu hivyo.
Unajua nyinyi Waislamu kitu ya kwanza mnajipenda.
Inna lillahi, inna lillahi.
huyu mwenyekiti amesema Sikiliza. Sasa nyinyi watu wa saburi gani jamani? Si kwanza
swali tunauliza swali
na swali tafadhali. Kama kuna mahali kunafundishwa namna ya kujadili.
Maana hamjui hiyo totally namna ya kujadili hamjui.
Hiyo ni lawama. Lawama utaleta.
Sasa huyu mwenyekiti, nimeuliza swali katika Yohana 17:1, akaamuka akasema ukiulizwa hii usiende kwa mwana.
Ili swali tumeuliza.
Sasa mimi kile ambacho nimeuliza wewe unanileta kwa Ayubu. Mimi niliuliza Ayubu?
Ameshindwa kujibu, hajashindwa.
Mimi nimeuliza Ayubu?
Wakati umekuja hapa
Sasa alafu mkasema hivi, huyu akasema, sikiliza, huyu akasema wewe Dasha kaa hapa uulize swali.
tumeuliza swali.
Sasa tena umegeuza unataka kuniuliza swali. Fanya hivi, kuja kaa hapa, ukae, kuja ukae hapa, nikuje hapa uniulize swali.
Unajibu kuja uko na uko na mic, uko na mic, uko na mic, uko na mic.
Toka, toka, kuja kaa, kuja kaa, kuja kaa.
Inna lillahi
Allahu Akbar, Allahu Akbar.
takbir.
Nipe mic tena, maliza, malizia hapo.
Ndugu zangu, mimi nataka kuambieni kitu. Qur'ani ni haki. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni wa haki. Ndio maana maswali tunauliza walimu wa Kiislamu hayana majibu.
Hebu ngoja kidogo. Mimi nashangaa. Wakristo tulieni, wachungaji wako hapa hao wametulia. Kwani nyinyi mna elimu kuwaliko? Wao wametulia. Mbona msitulie kama wao? Tulia.
Mpatie. Mpatie microphone.
Mike hatukatalii, mwalimu hajamaliza. Wewe huyu Ibrahimu alikuwa anaomba dakika 5 aongee na Wakristo, lakini time haijafika hiyo. Mwalimu akimaliza anakupa dakika 5 uongee na nini. Angalia mkutano, tulia Ibrahimu. Mbona watu wanaongea na Waislamu wametulia huku? Mkutano mimi ndio tumeweka na grupu yangu. So nikiona inaenda vibaya ndio narekebisha, na Dacha hajalalamika, amesema ni vizuri nimerekebisha kwa sababu ni mchungaji anajua. Hajasema wewe umekosea, amesema wamefanya vizuri, turudi kwa swali. Na ndiye amesema na kwa
Hata mimi nataka kuambia tu Wakristo wasipige kelele, si tuko hapa. Sasa umeniruhusu? Haya, asante. Mwanzo mwalimu, mimi nakupenda, nashukuru. Huzuni yangu ni kuwa watoto wenye wako mbele yetu hawa wote wanataka kujifunza kutoka kwetu. Hii tunafanya hapa ni kelele na uadui ambaye hawa wataenda naye nyumbani kusema Wakristo na Waislamu hawaelewani. Si mzuri jameni, si mzuri kabisa. Mbeleni nilipokuja hapa nilisema sisi tumekuja ni wageni wenyu, kwa sababu sisi ni walimu, walimu kabisa. Hata Waislamu hawa wangelitaka kujua walimu wa Kikristo wanajua nini. Sasa mungeturuhusu tuwaambie na sisi Ukristo unakaaje. Waislamu waamuke watuambie Uislamu unakaaje. Tukitoka hapa sisi wote tunapendana, sisi ni kitu moja, uadui hakuna, ukora hakuna, ujanja hakuna. Hiyo ndio maneno ya Mungu. Hiyo ndio maneno ya Mungu. Wazee wa Kiislamu nyinyi mko hapa mnanyamaza, mnapata dhambi.
Asante mchungaji. Kwanza nimekushukuru kwa maneno yako mazuri.
Tufanyeni kidogo tu, kidogo tu, kidogo tu, kidogo tu, kidogo.
Maneno yako mazuri. Na mimi nakuunga mkono.
Anasema mbona mnaogopa sisi tukiongea? Dakika moja tu, mimi hata sihubiri, hata sijafungua haya. Nimesema tu maneno ya kizima. Hawa ni watoto wetu. Time si nyinyi ndio mumekaa. Nyinyi ndio mumekaa kwa time, hamtaki tuongee, hamtaki huyu aongee. Mkiona anashika mic kidogo, toa mic, ni kama ni kelele. Lakini hakuna neno. Wakristo sisi ni watulivu, hatunaga kelele. Chochote yenye mnaona hao wanasema, kama mna swali, kanisa yenye iko karibu, mtaenda huko, mtashauriwa, mtaelekezwa. Mkiona haki upande wao, kuna walimu wa Kiislamu hapa wataongozeni nyinyi utaratibu wa Kiislamu kwa njia nzuri yenye haina kelele.
Yenye haina ujanja. Kwa saa hii nilikuwa naomba tu, kwa sababu hapa hata hapo mahali tumefika, ukweli yenye ilikuwa inatakikana ishapatikana ile yenye imejulikana.
Basi dakika moja mchungaji, kwa ajili ya wakati tunaingia kusali. Dakika moja tu. Nguvu kidogo ongee kashikisha tumalizie. Dakika moja. Tumeshukuru umeongea maneno mazuri.
Nimekuambia nitakupa wakati, lakini kama kuna mtu ako na YouTube channel, ukifungua Salim Daawah, na wale watu wamekuwa hapa, tumekaa almost 2 weeks. Wakristo wamesilimu sasa tuko na almost 6 wamesilimu. Na mkutano tangu tuanze hapa haijawahi kuwa na kelele. Mimi nimeona kelele leo. Nimekuwa hapa na hao watu wa Nduthi ni shahidi wangu, wamekuwa hapa, tumefanya wiki mbili hakujai kuwa na kelele. Hao watu wa Nduthi wako hapa, kelele imeanza leo peke yake, na tumefanya na huu mchungaji hakujai kuwa kelele, kwa sababu unapouliza kitu, si unaona leo ndio kelele. Sijui kama kuna watu walilipwa wakuja wapige tu kelele, maana wengine hata sijai waona. Oh, mpatie mzee. Unaona? So Ndacha anauliza swali yake na akimaliza anapeana maiki, na mimi nilisimama tukajadili naye swali na ikaisha, akasema nyingine na akaenda kwingine. Sasa sijui kelele inatokea wapi, lakini mi najua ukweli unapofika kuna watu wanaumwa, lakini sasa isiwe hivyo. Kama ni mjadala, Ibrahimu yeye kitu anasema ni debate, na debate mi naijua, nimefanya sana. Mtu anasimama dakika 15 anaongea porojo yake, mwingine anakuja dakika 15 anafanya porojo yake. Sisi Waislamu tunafanyanga kukuru kakara, yani uliza ujibiwe, ndio mtu akitoka aelewe kile alichouliza. So mwalimu, malizia, muda ishaisha, tunaenda kwa msikiti leo kuanzia saa 10 mpaka saa hii imeisha bila chochote tunatoka nacho hapa, tumejifunza. Hata naona mchungaji anainua mkono kwa sababu alikuja hapa yeye tukamgaragaza siku mbili tatu, akasema labda yeye ndiye ameitana nusra. Saa hii tena ndiye anainua mkono, sijui anatakaje ama anataka kusilimu, sijui kama imefika. Tulia dakika 2 ya maliza.
Mimi nilichosema tu kwamba wakati tumeanza Ndacha amejibiwa maswali. Ndugu yangu Saidi amemjibu swali la kwanza, Ngugi akamjibu la pili.